Naweza kusema kwamba ni aibu kubwa sana ambayo Baba Levo ameweza kuipata siku ya jana. Unaambiwa duniani hakuna siri, hata ujifiche vipi basi utaonekana tu. Baba Levo amekuwa akimtukana sana Harmonize akisema kwamba ni msanii ambaye hana fedha, show zake mbovu, na hata juzi baada ya kuhojiwa alisema kwamba albamu ya Harmonize anaipa asilimia 19 tu katika asilimia 100, huku akisema kwamba albamu hiyo ni mbovu ambayo haijawahi kutokea wala yeye hajawahi kuisikia hata siku moja, huku akiendelea kuiponda na kumponda Harmonize licha Harmonize kujitahidi na kufanya show kubwa sana huko Marekani. Sasa jambo ambalo limewashangaza wengi baada ya kumwona Baba Levo akiwa na usafiri wa boda boda. Baba Levo kipindi cha nyuma amekuwa akiposti sana kupata balozi nyingi sana za mafuta na nyingine za maduka makubwa makubwa hapa Bongo, lakini pia Baba Levo amesha kuonekana akiwa na gari mpya akisema kwa sasa ndio usafiri wake, gari aina ya Morano. Lakini jambo ambalo limewashangaza wengi baada ya jana kusambaa clip ambayo ikimuonesha Baba Levo akiwa amepakiwa katika boda boda usiku sana. Video hiyo inaonyesha Baba Levo akiwa amepakiwa katika bodaboda huku aliyemchukua akimwita Baba Levo. Baba Levo baada ya kuona hivyo alijifunika, lakini ilikuwa ni kuchelewa mno, kwani amesharekodiwa na tayari video ikaanza kuenea katika mitandao ya kijamii. Na hichi ndicho ambacho amekiandika Harmonize. Baadaye pia Baba Levo ameweza kujitetea. Harmonize ameandika hivi: siku zote Mungu huwa anakuonyesha mabaya yako, kwani kila siku mtu ambaye amekuwa akikuponda basi Mungu ndiye anakuambia kwamba huyo ndiyo adui yako. Baba Levo amekuwa akisema vibaya sana kuhusu Kondegang, kuhusu wasanii wa Kondegang na pia kuhusu mimi kila siku, na kusema kwamba sina fedha, yeye ana fedha nyingi na yeye yuko WCB. Lakini video ambayo imeenea sana, sitoweza kusema kwamba nimefurahi, lakini njia ya Mungu ya kumuonesha mbaya wako kwamba hana lolote na asikuvunje moyo kwa kile kitu ambacho unakifanya. Wana Kondegang, msijali, hapa kazi inaendelea, wala hanibabaishi. Huyo anajiita Baba Levo anayetuharibia hali ya hewa kila kukicha. Baba Levo baada ya kumsikia Harmonize kusema maneno hayo, naye hajakaa kimya, amekuwa akijitetea na kutapatapa na kusema kwamba gari yake iliweza kupata pancha, kwa hiyo ili usiku aweze kurudi nyumbani lazima aweze kuchukua usafiri wa bodaboda, kwani ni moja usafiri wa haraka wa kuweza kumfikisha nyumbani muda huo, kwani ilikuwa ni usiku mno, wakati ambapo sio hali ya usalama kuweza kurudi peke yake nyumbani. Huku Baba Levo akisema kwamba ana maisha mazuri, ana gari nzuri, na kama gari tu anazo mbili, sio mbabaishaji hapa Bongo. Baba Levo amesema kwamba njia moja ambayo anaitumia kwa kufanya shughuli zake ili kujirahisishia usafiri ni usafiri wa boda boda. Hayo ndiyo ambayo Baba Levo ameyasema. Wewe una maoni gani? Kweli Baba Levo amekuwa akijitetea sana kila anapoonekana usafiri wa bodaboda. Je, una maoni gani kwa kile ambacho kimezidi kuenea na kile ambacho Harmonize amekisema na Baba Levo? Ninachokuomba udrop comment yako chini, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment. Thank you.